Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Muwaniaji wa urais Profesa George Wajackoyah ameweza kuweka wazi sababu kuu iliyompelekea kutoshiriki katika mdahalo wa presidential debate siku ya leo, akisema kuwa mdahalo huo umejawa na ukabila au alivyodai discrimination. Ebu tazama video hii.
Kama Wakenya na sisi kama wana Roots tumejitoa katika hii debate, maanake tumeona kuna ukabila huko ndani ya discrimination. Tuliwaandikia barua kuwauliza kwamba kwa nini hatuwezi kuwa nne, kwa maana nchi zote za Ulaya, Britain, Canada, Vancouver, everywhere, hata US, kwanga watu wanafanya wote katika podium moja, ndio Wakenya waamue, wamwone mtu vile anaangalia, waone macho yake.
Mgombea wa urais wa Roots Party Profesa George Wajackoyah leo hii aliweza kufika kwenye Catholic University of East Africa ambapo mdahalo wa the presidential debate ulikuwa ukifanyika. Profesa Wajackoyah alisema kuwa alifika kwenye venue hiyo ili kuweza kusemezana na the Presidential Secretariat, huku akitoa madai kuwa alikuwa ameandika barua nyingi sana akitaka kujua jinsi mdahalo huo wa the presidential debate utakavyofanyika, ila barua zake hazikujibiwa. Wajackoyah alitaka wagombea wa urais wote wanne waweze kuhusika kwenye mdahalo huo, ila haikufanyika hivyo. Kwenye harakati za kukasirishwa na disappointment, Wajackoyah aliweza kujitoa kwenye venue hiyo na kusema kuwa anaelekea ofisini. Kwenye harakati pia za kuondoka, aliweza kusimama kwenye kando ya barabara na kununua portrait moja ambayo alikuwa amechorwa kutoka kwa kijana mmoja. Mpenzi mtazamaji, tunafahamu pia naye Raila Odinga wa Azimio la Umoja aliweza pia kujitoa mapema kwenye mdahalo huo, huku akisema kuwa hayuko tayari kuchuana naye Ruto kwa sababu Ruto ana greed for power. Raila alisema kuwa angekuwa akijibu maswali kutoka kwa wananchi pale Nairobi Eastlands. Basi mpenzi mtazamaji, maoni yako kuhusu suala hili la George Wajackoyah kujitoa kwenye debate na pia Raila ni yapi? Tueleze maoni yako kwenye upande wa comment section. Ni hayo tu sasa hivi, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.